Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wetu wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Leo hii Jumanne ya Novemba 28 ya mwaka huu wa 2023, msemaji mkuu wa ikulu ya Urusi ya Kremlin, Dmitry Peskov, amesema NATO inashikilia mipango yake ya kuidhibiti Urusi kwa kutoa maisha ya watu wengi wa Ukraine. Maoni yake hayo yalikuja baada ya katibu mkuu wa Umoja wa NATO Jens Stoltenberg kusema kuwa muungano huo unajaribu kuzuia kuongezeka zaidi kwa mvutano na Urusi. Akiongea na waandishi wa habari siku ya Jumanne, Peskov alidokeza kuwa haijalishi ni kauli gani zitatoka kwa NATO, lakini jumuiya hiyo ilibuniwa na kuundwa kwa njia ambayo kimsingi inaifanya kuwa chombo cha makabiliano na Urusi na njia ya kuidhibiti. Hadi sasa muungano huo haujaachana na mipango yake ya kuidhibiti Urusi na kuwachinja watu wa Ukraine kama wahanga wa kitamaduni katika vita dhidi ya Urusi, alisema Peskov, akibainisha kuwa Moscow ilikuwa inapanga hatua zake kwa kuzingatia ukweli huo. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari kabla ya mikutano ya mawaziri wa mambo ya nje wa NATO siku ya Jumatatu, Stoltenberg alisema malengo mawili makuu ya shirika hilo ni kuendelea kuunga mkono Kiev na kuzuia kuongezeka kwa mzozo ambao unaweza kusababisha vita kamili kati ya Urusi na NATO. Njia moja ambayo kambi inayoongozwa na Marekani inazuia hili kutokea, kulingana na Stoltenberg, ni kutuma ishara ya wazi kwa Moscow kwamba muungano huo uko tayari kulinda eneo lake kwa kujenga vikosi vyake vya silaha kwenye mipaka yake ya mashariki. Tunafanya hivyo si kuchochea mzozo, lakini kuzuia, alisema katibu huyo wa NATO. Wakati huo huo pia alibainisha kuwa kushindwa kwa jeshi la Ukraine kusonga mstari wa mbele wakati wa mashambulizi yake ya kupinga, licha ya uungwaji mkono usio wa kifani wa Magharibi, kumeonyesha kuwa umoja huo lazima usiidharau Urusi kamwe. Kamwe usiidharau Urusi, alisema mkuu huyo wa NATO. Kufikia sasa Kiev inaaminika kuwa imepoteza kiasi cha wanajeshi 103,000 tangu kuanzishwa kwa mashambulizi hayo, kulingana na makadirio ya hivi punde ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Huku vikosi vya Ukraine vikionekana kutoweza kurejesha maeneo yaliyopotea, idadi inayoongezeka kwa maafisa wa Magharibi wamependekeza kwamba Kiev inaweza kulazimika kutafuta makubaliano ya amani na Urusi na kukubali maeneo yake ya zamani. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky pia amependekeza katika mahojiano na Fox News kwamba mzozo wa Urusi unaweza kusimamishwa ikiwa Kiev itakubali Donbas na Crimea, lakini alidai kuwa nchi hiyo haiko tayari kwa makubaliano hayo ya amani. Urusi kwa miongo kadhaa imekashifu upanuzi wa NATO kuelekea mipaka yake na kuutaja kuwa kitisho ni tishio la moja kwa moja la usalama wa taifa lake. Rais wa Urusi Vladimir Putin pia amerudia mara kwa mara kutaja uwezekano wa Ukraine kujiunga na umoja unaoongozwa na Marekani kama mojawapo ya vichochezi muhimu vya operesheni ya kijeshi dhidi ya Kiev. Moscow pia imesisitiza kuwa kuendelea kusambaza silaha za nchi za Magharibi kwa Ukraine ni uthibitisho kwamba Marekani na washirika wake wa NATO walikuwa wakiendesha vita ya wakala dhidi ya Urusi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.